Tuheshimu mpira, tuheshimu mchango wa Charles Ahoua bado ndo anajifunza kwanza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba.
Na anajifunza kwa sababu ndo kwanza anakuja ligi kuu Tanzania bara na anakuja katika timu ndogo.
Kumfananisha Khalid Aucho na kiungo yoyote kwenye nchi hii, huo ni msiba. Khalid Aucho ni hajawahi kutokea, sio kizazi hiki wala kizazi cha 90 wala kizazi cha 80.
Akitoka timu kubwa kweli hajakuwa
Hajawahi kutokea kiungo bora mwenye kuweza boli kama Khalid Aucho.
Lakini si umemuona hapa? Pipino wa KMC si umemuona?
Shehe, Khalid Aucho atabaki kwa Khalid Aucho, ni master plan. Yaani yeye ndio engine ya timu, ndio ubongo wa Yanga. Yeye ndo anajua mpira uende wapi, utulivu wa Yanga uwe.
Lakini umri unaenda kwenye ile kutafuta tafuta mrithi sasa.
Hayo yajayo, hayo yajayo, hayo tumwachie engineer na kabineti yake.
Si ndio? Nyota njema zinaonekana asubuhi Godi.
Hayo yajayo. Oh, si watu wako wanazungumza na Solo Kapa. Wamemleta mtu mwingine hapa, nimemwona nani yule kamkumbe huyu. Si Kagoma, si Kagoma. Shughuli naye kamkumbe hamna kitu.
Eh?
Shehe, nakwambiaje, yajayo tuyaache kwa yajayo, kwa sababu hata sisi Yanga pale ndani
Kagoma.
Nakubali kukaa miezi 6 ili aje kucheza Yanga.
kuna mtu mmoja aitwa Pogba.
Yanga ametoka fedha ligi
Pogba, huyo ndo nani yule?
Anacheza Yanga under 20 kwenye hizi mechi zetu za ligi wanakamataga wanaweka pale wawili kwenye ligi kuu.
anakuja katika ligi mabingwa kafunga bao 100, ingawa jamii ana goli
Anaekwaga. Kuna mtu aitwa Sheani Hamisi, unamjua?
Namjua Shehani, namjua.
Unamjua Sheani?
kuna ligi kuu Tanzania bara ana goli 8 na
Kama unamtaka Khalid Aucho mwingine ni Sheani.
Shehani na kutokea huko huko Yanga na kutoka huko huko.
Waje ajae. Sasa kama unamtaka kweli Khalid Aucho mwingine, ina maana Sheani ndo anaenda kuzima pale, anapewa zile mifumo ya
kwambia Dube afungi huyo hajui mpira. Yaani jambo la kwanza duniani ukiwa striker
Godi
Khalid Aucho.
kazi kubwa kuliko kazi yoyote ni kutengeneza nafasi.
mmerudi kileleni, mmemshusha mtani wenu.
Hiyo hatutoki tena.
Kutengeneza Dube anatengeneza nafasi ndani ya mechi.
We kama hutaki kuniamini, nasa leo nakwambia mimi, leo siku ya Valentine Day.
Kuna mastreka leo ligi kuu Tanzania bara mpaka hii mechi ya 10 mechi ya 18 19 hawajatengeneza nafasi tano kama.
Yanga amekaa juu ya table, hatutoki tena. Kama kuna mtu anabisha aseme anataka kututoa lini, kwa sababu mikakati yetu sisi hapa tunaondoka mpaka dabi yani.
Umeelewa? Yaani kitendo cha Lami Zaka anachokifanya hiyo ndio sifa.
Hii ni mkanyage mkanyage.
Mkanyage mkanyage mpaka maji.
Baada ya kutengeneza nafasi
Yaani wao wanajifanya wana si katamka yule msemaji anayekabonyoko yule.
Ateba hawezi kufanya kama kazi kama za Dube kwa sababu hatengenezi nafasi.
Msemaji amesema anaendelea kucheza mechi zetu anakabonyoko hapo.
Ndio
Mwenyewe anasema anakaa airport kwa nyuma lakini anakabonyokwa.
yaani baada ya kutengeneza nafasi sasa ndio kazi ya kocha.
Sababu anakaa kirungule kwa wauni, akitoka kwa wauni anakabonyokwa.
Kama Dube ndani ya mechi moja kama leo kwenye goli 6 kapangia mchango wa goli 5.
Yule msemaji wa madunduka yeye alifanya anaingilia pale
Goli akatoa assist 5 akafunga goli moja na ile la mwisho
Ni Ahmed Ally,
maji chumvi.
ndio sifa ya striker. Yaani kama ufungi
Ndio huyo anaingilia maji chumvi, anaingia bonyoko kwa nini airport kwa nyuma ni bonyoko.
Ateba anafunga wapi wewe? Anafunga goli za penalty. Yaani unasema afunga goli za penalty, anasema ni striker.
Nimpe taarifa na huu ujumbe rasmi kutoka kwa bodi Yanga.
Yaani kama goli za penalty,
Mwambieni.
Tahadhari yo.
kama goli za penalty.
Yaani mwambieni.
Simba walikuwa na kila sababu ya kumwacha Sendomo goli nane za penalty.
Yeye ni mdogo sana kwenye nchi, kwenye mpira, kwenye kucheza mechi.
Kama penalty.
Mdogo sana. Yaani kama anataka kujichanganya kwenye kucheza mechi, anajichanganya kwenye kucheza mechi.
Kwa Dube kusema Dube ni hatari kwani anafunga penalty. Yaani kama hizo penalty za Yanga yote saba angefunga Dube leo za Dube ana goli 15 16.
Mechi hizi hapa. Yanga anacheza sasa hivi acheze. Mwanaume anacheza sasa hivi hapo yuko kileleni.
Ndio sifa ya striker.
Mwambie amshushe.
Yaani ukisema Ateba ni bora, amekaa hapa
Na mechi na Singida mjue.
Sina kupa mimi.
juzi hapa
Yeye
Mna mechi na Singida
angalia
ana mechi kesho kutwa.
uwanja huu.
Yes, ana mechi kesho kutwa na Azam.
yeye na nyavu. So yeye na nyavu.
Azam si tunamtuma, japo yule tunajua yule ni wa mchongo.
Lakini Dube wacha nyota yake moja kubwa. Kauliwa leo kwa goli la kichwa. Kwa
Yule
Mbona zinasemwa hadi nyie na Singida ni
Ateba hawezi Ateba hana
wale si mtu na
mchongo?
namba za Dube.
dada yake, kwani yule sasa tujui?
Ateba hajafikia hata uwezo
Hii ligi kila mtu ana ndugu yake.
Kwa nyie ndugu yenu Singida.
robo wa Dube. Kwanza na nafasi.
Azam dada yake Simba.
Singida?
Dube anatengeneza nafasi na kila nafasi.
Azam dada yake Simba, ndugu yake Fountain Gate.
Singida je?
Hiyo kukosa ni kazi ya kocha kama
Singida.
Singida ndugu yake Fountain Gate, wewe wajua kuna Singida Black Star na Singida Fountain Gate.
Mbona mnatajwa nyie?
Hao ndo ndugu.
kubwa duniani ya
Mnatajwa nyie bwana.
Hao ndo
nafasi ambayo Dube ndo
mimi nakupa sasa hiyo.
Kuna mchezaji kuna Soa pale anasema engineer baba yake.
Yanga sisi ndugu zetu toto. Ngoja nikwambie uzuri wake wewe Besa bwana ni mtoto wa 2000. Wala hata unisumbui.
sasa kuchukua ubingwa, jambo moja atakiwa elewe.
Yanga Afrika ndugu yake ni Toto Afrika na Pani Afrika.
Yanga kuchukua ubingwa ni jambo la kawaida.
Ndio.
Ni sasa sana wewe kwenda msikitini kwenda kuswali.
Mchumba wetu Yanga ni Kolo, mke wetu yani.
Ni jambo la kawaida kama
Ila ndugu yetu sisi tuna ndugu hao
Mkristo kwenda kanisani jambo la kawaida.
Wawili.
Na leo tutakuja tuone.
Toto Afrika na Pani Afrika na Yanga Afrika ndo ndugu hao. Sikiliza hata majina yetu na baba zetu.
Wakija kushusha
Ndio.
wewe unapajua kwa
Yanga Afrika ndo wa kwanza huyo kazaliwa.
Pani.
Wa pili akapata Pani Afrika, wa pili huyo ndugu yetu.
kocha iko hivi. Sisi tunaongoza ligi.
Wa tatu Toto Afrika.
Wanakipiga mechi na nani? Na Dodoma.
Iko Mwanza?
Sasa hii ya Singida
Tarehe 19 anacheza na
Hao sisi tumezaliwa hao watatu kwenye familia yetu.
inakujaje hiyo? Hiyo ya Singida inaingiaje hiyo?
tarehe 29 anacheza na nani?
Nisikilize mimi ndo nakutajia familia yetu, sisi ndo tunajuana.
Anacheza na Coastal. Tarehe 8 anakuja Benjamin Mkapa anacheza na umeelewa?
Sisi ndo tunajuana, sisi ndo ndugu tunajuana.
Katika hizo mechi nne Yanga maana kamshinda Simba mara 4 mfululizo.
Ndugu yetu wa kwanza ambaye si baada ya kuzaliwa sisi kapata Pani, watatu Toto.
Kwa maana Yanga ana uhakika kumfunga Simba. Akimfunga maana yake Yanga anakuwa nini?
Baada hapo sisi tulivyokuwa tukaoa mke wetu Simba Kolo.
Anakuwa juu zaidi ya pointi 5. Umeelewa?
Ndo mke wetu wa ndoa kabisa.
Akishinda kiporo chake inakuwa tofauti ya pointi.
Yaani huyo ukituamsha usiku tunaweka, ukituamsha mchana tunaweka, tuna mamlaka naye ya kula hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani kifunguliwa.
Nenda kwa anaongoza ligi. Ndio maana nikwambieni hii baba yenu bye bye. Yaani hii tushapakata kileleni.
Yaani ule mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifunga ule, Ile magharibi ule muda wa kufungulia, unamfungulia mkeo, mkeo Simba unamuweka.
Akija kutushusha Yeye maana atakuwa yuko juu na haiwezekani. Kwa sababu mechi yao na Dodoma itapangiwa ratiba baada ya
Nielewe.
Godi, maneno mazito hayo.
dabi.
Singida ndugu yake ni Fountain Gate, wale wanaitwa Singida Black Star na wale Singida Fountain Gate, hao ndo ndugu.
Baada ya dabi itakuwa ni mchezo ushafungwa, hata wakishinda maana yake haina maana yoyote. Ndio maana nimekwambia njoo pale
Nyie udugu wenu nani sasa ligi kuu?
Sisi shemeji yetu ni Azam, kwa sababu Azam
makumbusho Si unaelewa hizo hesabu hizo?
Ah,
dada yake ni Kolo.
Unazielewa?
shemeji naye ni ndugu.
Kwa hiyo mechi inaenda kuchezwa kesho kutwa ni ya Azam na dada yake Simba ambao ndo ndugu.
Ashinde zote. Yanga ashinde zote. Kwenye dabi anapanguliwa, Yanga anakuwa juu zaidi ya pointi 5. Akishinda maana yake akipointi Yanga anaenda kuwa bingwa.
Kwa hiyo sisi shemeji yetu Azam kwa sababu tumemwolea dada yake Kolo, tunamwambia cheza vizuri na dada yako, hiyo ni mechi.
Ah, mnamuhitaji bado.
Hiyo ni mechi itakusaidia. Cheza vizuri na dada yako Azamu. Popati. Kila siku unatolea macho za mechi za Yanga tu. Mechi hiyo hapo umepewa sasa. Sisi wenyewe tunaangalia mtu na dada yake. Unachezaje na dada yako? Cheza naye tuone sasa.
Bwana Godi, mimi nikushukuru bwana.
Bana ukoo wetu umeuelewa.
Nimeuelewa. Shukrani sana Godi.
Kila la heri.
Tuheshimu mpira, tuheshimu mchango wa Charles Ahoua bado ndo anajifunza kwanza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba.
Na anajifunza kwa sababu ndo kwanza anakuja ligi kuu Tanzania bara na anakuja katika timu ndogo.
Kumfananisha Khalid Aucho na kiungo yoyote kwenye nchi hii, huo ni msiba. Khalid Aucho
Astahili.
Angekuwa kwenye timu kubwa
ni hajawahi kutokea, sio kizazi hiki wala kizazi cha 90 wala kizazi cha 80. Hajawahi kutokea kiungo bora mwenye kuweza boli kama Khalid Aucho.
Lakini si umemuona hapa? Pipino wa KMC si umemuona?
Shehe, Khalid Aucho atabaki kwa Khalid Aucho, ni master plan. Yaani yeye ndio engine ya timu, ndio ubongo wa Yanga.
mechi 7 za
Yeye ndo anajua mpira uende wapi, utulivu wa Yanga uwe.
Lakini umri unaenda kwenye ile kutafuta tafuta mrithi sasa.
Hayo yajayo, hayo yajayo, hayo tumwachie engineer na kabineti yake.
Si ndio? Nyota njema zinaonekana asubuhi Godi.
Hayo yajayo. Oh, si watu wako wanazungumza na Soloka pa. Wamemleta mtu mwingine hapa, nimemwona nani yule kamkumbe huyu. Si Kagoma, si Kagoma. Shughuli naye kamkumbe hamna kitu.
imeamua kuweka kuvunja benki. Umeelewa?
Shehe,
Yaani Dube akasema mimi
Kagoma.
nakwambiaje, yajayo tu yaache kwa yajayo, kwa sababu hata sisi Yanga pale ndani kuna mtu mmoja aitwa Pogba.
ndoto yangu na maisha yangu lazima nicheze Yanga. Nakubali kukaa miezi 6 ili aje kucheza Yanga. Yanga ametoka fedha nyingi.
Pogba, huyo ndo nani yule?
Acheza Yanga under 20 kwenye hizi mechi zetu za ligi wanakamataga wanaweka pale wawili kwenye ligi kuu.
Anakuja katika ligi ya Yanga ndani ya kuna klabu bingwa kafunga bao 106.
Anaekwaga. Kuna mtu anaitwa Sheani Hamisi, unamjua?
Kuna ngao jamii ana goli
Namjua
Unamjua Sheani?
1.
Shehani, namjua.
Kuna ligi kuu Tanzania bara ana goli 8 na
Kama unamtaka Khalid Aucho mwingine ni Sheani.
Shehani na kutokea huko huko
Waje
hajashambuliwa na goli moja.
Yanga.
ajae.
Na kutoka huko huko.
Sasa kama unamtaka kweli Khalid Aucho mwingine, ina maana Sheani ndo anaenda kuzima pale, anapewa zile mifumo ya
Mtu akikwambia Dube afungi huyo hajui mpira. Yaani jambo la kwanza duniani ukiwa striker, kazi
Godi
Khalid Aucho.
kubwa kuliko kazi yoyote ni kutengeneza nafasi.
mmerudi kileleni.
Hiyo hatutoki
Mmemshusha mtani wenu.
Unaelewa?
tena.
Kutengeneza Dube anatengeneza nafasi ndani ya mechi.
We kama hutaki kuniamini, nasa leo nakwambia mimi leo siku ya Valentine Day.
Kuna mastreka leo ligi kuu Tanzania bara mpaka hii mechi ya 10 mechi ya 18 19 hawajatengeneza nafasi 5 kama.
Yanga amekaa juu ya table, hatutoki tena. Kama kuna mtu anabisha aseme anataka kututoa lini, kwa sababu mikakati yetu sisi hapa tunaondoka mpaka dabi yani.
Umeelewa? Yaani kitendo cha lami zake anachokifanya hiyo ndio sifa.
Hii ni mkanyage mkanyage.
Mkanyage mkanyage mpaka
Baada ya kutengeneza nafasi
Yaani wao
maji.
convert ile nafasi goli.
wanajifanya wana sikatamka yule msemaji anayekabonyokwa yule.
Ateba hawezi kufanya kama kazi kama za Dube kwa sababu atengeneza nafasi.
Msemaji amesema anaendelea kucheza mechi zetu anakabonyokwa hapo.
Ndio score.
Mwenyewe anasema anakaa airport kwa nyuma lakini anakabonyokwa.
Yaani baada ya kutengeneza nafasi sasa ndio kazi ya kocha.
Sababu anakaa kirungule kwa wauni, akitoka kwa wauni anakabonyokwa.
Kama Dube ndani ya mechi moja kama leo kwenye goli 6 kachangia mchango wa goli 5.
Yule msemaji wa madunduka yeye alifanya anaingilia pale
Goli akatoa assist 5, kafunga goli moja, ile la mwisho ametoa
Ni Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed
maji chumvi.
Ndio sifa ya striker.
Ally.
Yaani kama ufungi nafasi.
Ndio huyo anaingilia maji chumvi, anaingia bonyokwa kwa nini airport kwa nyuma ni bonyokwa.
Ateba anafunga wapi wewe? Anafunga goli za penalty. Yaani unasema anafunga goli za penalty, anasema ni striker.
Nimpe taarifa na huu ujumbe rasmi kutoka kwa bodi Yanga.
Yaani kama goli za penalty,
Mwambieni.
Tahadhari yo.
kama goli za penalty.
Yaani mwambieni.
Simba walikuwa na kila sababu ya kumwacha Saido mwenye goli 10 msimu goli 8 za penalty.
Yeye ni mdogo sana kwenye nchi, kwenye mpira, kwenye kucheza mechi.
Kama penalty.
Mdogo sana. Yaani kama anataka kujichanganya kwenye kucheza mechi, anajichanganya kwenye kucheza mechi.
Kwa hiyo Dube aliposema Dube ni hatari, kwani anajua penalty. Yaani kama hizo penalty za Yanga yote 7 angefunga Dube leo za Dube ana goli 15 16.
Mechi hizi hapa. Yanga anacheza sasa hivi acheze. Mwanaume anacheza sasa hivi hapo yuko kileleni.
Ndio sifa ya striker.
Mwambie amshushe.
Yaani ukisema Ateba ni bora, amekaa hapa
Na mechi na Singida mjue.
Sina kupa mimi.
juzi hapa
Yeye ana mechi kesho kutwa.
Mna mechi na Singida uwanja huu.
Yes, ana mechi kesho kutwa na Azam.
Yeye na nyavu. So yeye na nyavu.
Azam si tunamtuma japo yule tunajua yule ni wa mchongo.
Lakini Dube wote na nyavu moja kubwa. Kauliwa leo kwa goli la kichwa. Kwa
Yule
Mbona zinasemwa hadi nyie na Singida ni
Ateba hawezi Ateba hana
wale si mtu na dada
mchongo.
namna na Dube.
yake, kwani yule sasa tujui.
Ateba hajafikia hata uwezo robo wa Dube.
Iliki kila mtu ana ndugu yake.
Kwa nyie ndugu yenu Singida.
Kwanza akipata nafasi
Azam dada yake Simba.
Singida?
Dube anatengeneza nafasi na kila nafasi
Azam dada yake Simba, ndugu yake Fountain Gate.
Singida je?
hiyo kukosa ni kazi ya kocha kama
Singida.
Singida ndugu yake Fountain Gate, wewe wajua kuna Singida Black Star na Singida Fountain Gate.
Mbona mnatajwa nyie?
Hao ndo ndugu.
kubwa duniani ya
Mnataja nyie bwana.
Hao ndo
nafasi ambayo Dube ndo
mimi nakupa sasa hiyo.
Kuna mchezaji kuna Soa pale anasema engineer baba yake.
Yanga sisi ndugu zetu toto hapa. Ngoja nikwambie, uzuri wake wewe Besa bwana ni mtoto wa 2000. Wala hata unisumbui.
sasa kuchukua ubingwa, jambo moja atakiwa elewe.
Yanga Afrika ndugu yake ni Toto Afrika na Pani Afrika.
Yanga kuchukua ubingwa ni jambo la kawaida.
Ndio.
Ni sasa sana wewe kwenda msikitini kwenda kuswali, ni jambo la kawaida.
Mchumba wetu Yanga ni Kolo, mke wetu yani.
Kama
Ila ndugu yetu sisi tuna ndugu hao
Kristo kwenda kanisani jambo la kawaida.
Wawili.
Na leo tutakuja nione.
Toto Afrika na Pani Afrika na Yanga Afrika ndo ndugu hao.
Sikiliza.
Sikiliza hata majina yetu na baba zetu.
Wakija kushinda
Ndio.
wewe unapajua kubwa kwa yote kwa mimi.
Yanga Afrika ndo wa kwanza huyo kazaliwa.
Pani.
Wa pili akapata Pani Afrika, wa pili huyo ndugu yetu.
Hoja iko hivi. Sisi tunaongoza ligi.
Wa tatu Toto Afrika.
Wanakipata mechi na nani? Na Dodoma.
Iko Mwanza.
Sasa hii ya Singida inakujaje hiyo?
Hao sisi tumezaliwa hao watatu kwenye familia yetu.
Hiyo ya Singida inaingiaje hiyo?
Nisikilize mimi ndo nakutajia familia yetu, sisi ndo tunajuana. Sisi ndo tunajuana, sisi ndo ndugu tunajuana.
Katika hizo mechi nne Yanga maana kamshinda Simba mara 4 mfululizo, kwa maana Yanga ana uhakika kumfunga Simba.
Ndugu yetu wa kwanza ambaye si baada ya kuzaliwa sisi kapata fani, watatu toto.
Akimfunga maana yake Yanga anakuwa nini?
Baada hapo sisi tulivyokuwa tukaoa mke wetu Simba Kolo.
Anakuwa juu zaidi ya pointi 5. Unaelewa?
Ndo mke wetu wa ndoa kabisa.
Akishinda kiporo chake inakuwa tofauti pointi naenda kuongoza ligi.
Yaani huyo ukituamsha usiku tunaweka, ukituamsha mchana tunaweka, tuna mamlaka naye ya kula hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani kifunguliwa.
Ndio maana nikwambieni hii baba yeni bye bye. Yaani hii ishapaka kileleni.
Yaani ule mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifunga ule, ile magharibi ule muda wa kufungulia, unamfungulia mkeo, mkeo Simba unamuweka.
Akija kushusha maana yeye maana atakuwa ni kinyume na yeye nani? Kwa sababu mechi yao na Dodoma itapangiwa ratiba baada ya
Nielewe,
Godi, maneno mazito hayo.
dabi.
Singida ndugu yake ni Fountain Gate, wale wanaitwa Singida Black Star na wale Singida Fountain Gate, hao ndo ndugu.
Baada ya dabi itakuwa ni kinyume, kiongo ashafungwa. Hata wakishinda maana yake haina maana yoyote. Ndio maana nimekwambia wakikushusha njoo pale
Nyie udugu wenu nani sasa ligi kuu?
Sisi shemeji yetu ni Azam, kwa sababu Azam dada
Makumbusho Si unaelewa hizo hesabu hizo?
Ah,
yake ni Kolo.
Unazielewa?
shemeji naye ni ndugu.
Kwa hiyo mechi inaenda kuchezwa kesho kutwa ni ya Azam na dada yake Simba ambao ndo ndugu.
Ashinde zote. Yanga ashinde zote. Kwenye dabi anapasuliwa, Yanga anakuwa juu zaidi ya pointi 5. Akishinda maana yake akichukua pointi hizo, Yanga anakuwa bingwa.
Kwa hiyo sisi shemeji yetu Azam kwa sababu tumemwolea dada yake Kolo, tunamwambia cheza vizuri na dada yako, hiyo ni mechi.
Mnamuhitaji bado.
Hiyo ni mechi itakusaidia. Cheza vizuri na dada yako Azamu. Popati. Kila siku unatolea macho za mechi za Yanga tu. Mechi hiyo hapo umepewa sasa. Sisi wenyewe tunaangalia mtu na dada yake. Unachezaje na dada yako? Cheza naye tuone sasa.
Bwana Godi, mimi nikushukuru bwana.
Bana ukoo wetu umeuelewa?
Nimeuelewa. Shukrani sana Godi.
Kila la heri.